Leo tuko khatimatu fil adhkari almadhkura. Shekhe anasema leo tutasoma adhkari almaathura, dhikiri zilizopokelewa. Khatimatu fil adhkari almaathura, mwisho wa dhikiri zilizopokelewa. Shekhe anasema ma yuqalu baada al-adhan, dhikiri inayosemwa baada ya adhana, yani baada ya kuwa pameadhiniwa, dhikiri inayosemwa baada al-adhan. Anasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'ima ati sayyidina Muhammadan alwasilata walfadilata. Sheikh ameandika washarafa wadarajata alaliyata arrafi'ata wab'athhu almaqama almahmuda alladhi wa'adtahu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi ad-dini wad-dunya wal akhirah. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Dua baada ya adhana. Adhana ni wito unaojulisha kwamba wakati wa swala umeingia, na adhana ndiyo dawa atama, ndiyo uwito uliotimia. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ewe Mola wangu wa haki, Mola wa uwito huu uliyetimia. Manake adhana imetimia ala kuli janibi, adhana imetimia maneno, maana yote yametimia kwenye adhana, kwa sababu adhana inaanza na Allahu akbar, Allahu akbar, si ndio hivyo? Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Haya ya mwanzo yote ni sifa za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jambo lolote lile linalotengeneza sifa na kumpwekesha Allah, hayo ni maneno yaliyotimia. Yaani ndicho anachokitaka Allah kutoka kwa viumbe, wamjue kwamba yeye ni mkubwa, hakuna mkubwa zaidi yake. Sawa? Lakini unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wanaoabudiwa wako wengi sana, viumbe vinavyoabudiwa viko vingi tu, lakini havina haki ya kuabudiwa. Mwenye haki ya kuabudiwa ni yeye subhanahu. Kwa hiyo Allahumma rabba hadhihi dawati tamma, ewe Mola wangu wa haki, mwenye ulingano huu uliotimia, yani mwenye adhana yenye maneno yaliyotimia kwa mtu mwenye akili timamu ambaye anakaa akafikiria akajua maana ya adhana, maneno yametimia. Wasalati alqaima, na Mola wa swala iliyoadhiniwa. Swala ile iliyoadhiniwa ile ni swala yake yeye, hakuna anayekuja kumswalia mtu. Na ndio maana sisi kwenye surati al-Fatiha tusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapa tunakula kiapo iyyaka, ni wewe tu, hasri hiyo manake la ghairuka, hatutegemei kumwabudu asiyekuwa wewe. Sisi tumeelewana?
Kwa hiyo wasalatil qaima, na Mola wa swala hii iliyoadhiniwa itakayosimamishwa hapa. Sawa? Ati sayyidina Muhammadin. Ati sayyidana Muhammadin, mpe bwana wetu Muhammad, mpe nini? Alwasila, mpe wasila. Neno wasila lina maana ya nyenzo. Kwanza nyenzo, wasila lina maana ya nyenzo. Ma yusiluka ila bughyatika, nyenzo itakayokufikisha kwenye lengo unalotaka kwenda, hii inaitwa wasila. Ndio maana huko unaona kuna wasila tushafi, sisi tunaelewana. Lakini wasila kwenye dua hii sio nyenzo. Wasila kwenye dua hii sio nyenzo. Wasila kwenye dua hii ni pepo. Ati sayyidana Muhammadin alwasila, ni pepo ya daraja ya juu ambayo hatopewa kiumbe mwingine isipokuwa yeye. Basi iko wapi? Firdaus, Firdaus al-A'la, daraja ya juu ya pepo ya Firdausi ndio inaitwa wasila. Hapa atakaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume anasema pepo ina daraja 100. Pepo ina daraja ngapi? Pepo ina daraja 100. Sasa wasila kwenye dua hii ni pepo maalum yenye daraja nambari 1 ambayo atakaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na wake zake. Kwa hiyo ati sayyidana Muhammadin alwasila, mpe bwana wetu Muhammad pepo daraja ya kwanza kabisa. Na yeye Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amethibitisha hilo, kasema kwenye pepo kuna daraja, daraja hiyo atapewa mtu mmoja tu. Wa arju an akuna ana, na ninatarajiwa niwe mimi kwenye hiyo daraja. Atakuwa yeye kwenye hiyo daraja ya hali ya juu. Wal fadila, fadhila hapa ni ubora, kwamba atapewa ubora kuliko kiumbe mwingine. Mpe pepo ya daraja ya kwanza na umpe fadhila. Fadhila maana yake ziada ya watu, ya viumbe. Yaani kama watu watapewa, yeye atapewa ziada. Washaraf, sharafu haipo kwenye hadithi ya, haiko kwenye mapokezi ya dua ya hadithi. Neno hili sharafu halipo, lakini mwandishi ameliweka. Asharaf, sharafu ni heshima. Sikia mtu huyu sharifu, yani mtu ana makamu, ni mtu mwenye heshima. Wa darajata al-aliya, na umpe daraja ya juu kabisa, arrafia, iliyonyanyuka. Wa darajata al-aliya, mpe daraja ya juu, arrafia, Al-aliya na rafia kwa maana moja tu. Kiarabu kina ukolezo wa maneno. Kwa hiyo arrafia ni taukidi ya hiyo al-aliya. Wabaathu al-maqama al-mahmud alladhi wa'adtahu. Wabaathu al-maqama, na mpe cheo. Cheo ni maqama. Al-mahmuda, atakachosifiwa nacho. Cheo atakachopewa kinachokusudiwa hapa ni ashafaa, ashafaatul uzma, maombezi maalumu ambayo mtume atayafanya ili binadamu hukumu ipite. Sasa wabaathu, mpe almakama, heshima, almahmuda, atakayosifika nayo, alladhi wa'ata, ambayo tayari umeshamuahidi. Allah tayari kishamuahidi hii nafasi. Atha rabbuka an yab'athaka maqama mahmuda, Mola wako atakupa heshima utakayo sifiwa nayo. Almakama huwa shafaa, ni kile kitendo cha mtume kuwaombea watu. Hadithi maarufu kwamba baada ya watu kufufuliwa, watu watasimama kwenye makaburi yao. Watu watasimama kwenye makaburi yao baada ya Israfil kupuliza lile anuq, lile parapanda lile. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, vipi nitapata raha ya kula na kulala wakati Israfil tayari ile nuku kisha iweka kwenye mdomo, anasubiri amri tu ambiwe puliza, na ile itapulizwa mara tatu tu. Itapuliza mara ya kwanza kuwaua viumbe wote waliosalia duniani. Atakayesikia ukelele ule lazima afe. Alafu atapuliza mara ya pili, atakayeanza itakuwa ya kufufua sasa hiyo, na hiyo watafufuka watu maalum, na mtu wa kwanza kutoka ardhini atakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha manabii wengine, kisha itapulizwa tena tutoke sisi sote sasa. Ardhi tuteme, watahalat, ibaki tupu, mzigo ule uliokuwemo ndani inautema. Si wewe, si mbuzi, si ng'ombe, sio nani, wote watatemwa. Sawa, mara tatu tu. Kisha watu wataenda kwenye mahshar, uwanja wa kukusanywa, yani uwanja utakaowakusanya watu wote. La tara fiha iwajan wala amta, uwanja umenyoka, huoni bonde wala sehemu ya kupinda. La tasmau fiha illa hamsa, hakuna kitakachosikika hapo isipokuwa michakato ya miguu tu. Hakuna mwenye ruhusa ya kuzungumza. Hakuna mwenye ruhusa ya kuzungumza. Sasa pale kwenye mahshar ndio watu watasimama siku zisizojulikana. Pale ndio yauma yubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, siku ambayo itakayobadilishwa ardhi isiwe hii tuliyoikanyaga, iwe ardhi ya shaba, na jua lishushwe lisogee. Sasa watu watasimama kwenye hali hiyo, hawajui kinachoendelea.
Ndio kikaitwa kiyama. Kiyama ni kule sasa kusimama pale muda mrefu, jua limeshushwa. Sasa watu jasho ziwamwagike, wengine ziwafike magotini, wengine kiunoni, wengine kifuani, wengine shingoni, wengine jasho iwazamishe. Sasa hali ikishakuwa mbaya kama hiyo, watu watakwenda kwa Adamu alayhi salam. Taambia Adamu, wewe ndio baba yetu, hali tulionayo unaiona leo, tunakuomba nenda kamlilie Mola wako apitishe sasa maamuzi, wajulikane wa peponi wa peponi, wa motoni. Hatutaki kutawilisha huko. Adamu ataambia hapana, nendeni kwa Nuhu. Nuhu atasema hapana. Nendeni kwa Ibrahim. Ibrahim atasema hapana. Nendeni kwa Musa. Musa atasema hapana. Nendeni kwa Isa. Isa atasema hapana. Nendeni kwa Muhammad, atasema ana laha, ana laha, mimi ndio mwenye nafasi hii, mimi ndio mwenye nafasi hii. Kisha Mtume atasujudu kwa kiwango atakachoridhia Mwenyezi Mungu. Hatujui ni siku ngapi, ni miaka mingapi atasujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba Mola wake kwamba apitishe. Sasa hii ndio inaitwa al-maqam. Hii ndio inaitwa al-maqam. Kwa hiyo atasujudu, afu ataambiwa irfa rasak wasal tuta. Sasa nyanyua kichwa chako wewe Muhammad, sema unalotaka kusema, litasikilizwa. Kisha Mtume atanyanyua kichwa chake kutoka kwenye sijida, amwambie Mola wake kwamba sasa nakuomba upitishe hukumu ya viumbe. Hukumu itaanza kupitishwa sasa. Almahmuda, watu wote watamsifu, watasema la, alhamdulillah, huyu bwana kafanya jambo la maana sana. Kwa hiyo watu wote watakisifu hichi kitendo. Sasa hii inaitwa ashafaatu aluzma. Hii haimbagui mtu. Hii sio kwa ajili ya Waislamu. Hii ni kwa ajili ya viumbe wote. Ashafaatu aluzma. Shafaatu khasa ni nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila nabii amepewa ombi maalum kwa ajili ya watu wake. Akasema manabii wote maombi yao yote wameomba hapa duniani. Anakhtabatu biha li ummati yaum alqiyama, mimi nimeliweka akiba ili ombi langu niwaombee watu wangu siku ya Kiyama. Kwa hiyo wabaathu maqama almahmud, mpe cheo atakachosifika nacho. Cheo hapa kwa maana ya ashafaa alladhi wa'adta, ambacho wewe mwenyewe Allah umeshamuahidi. Inna Allaha la yukhlifu almi'ad, Mwenyezi Mungu hawezi kuahidi kitu alafu akakhalifu. Sawa. Sasa hadithi ya kwanza imekuja hapa, imeishia hapo hapo, wabaathu maqama mahmud alladhi wa'adta. Sawa. Katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi ndio imekuja ziada hiyo, innaka la tukhlifu almi'ad. Lakini ukimsikia mtu amesema tu Allahumma rabba hadhihi dawati tamma wa salati alqaima ati Muhammadan alwasilata walfadila wadarajata arrafi'a wa ba'athu almaqama almahmud alladhi wa'adta. Hii ndio hadithi ambayo ameipokea nafikiri Imamu Bukhari na Muslim. Imeishia hapa wa'adta. Sawa. Katika Tirmidhi ndio imepokelewa sasa innaka la tukhlifu almi'ad, kwamba we Mola ukhalifu kile ambacho umekiahidi. Sasa birahmatika ya arhamar rahimina, ili neno halimo kwenye Wenye dua ambayo imepokelewa kama hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya mwandishi. Sawa, birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema zako ewe mwingi wa kurehemu, mwingi wa huruma. Sawa. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia, ewe Mwenyezi Mungu mimi nakuomba msamaha na nakuomba afya. Fi dini wa dunia, katika dini na dunia. Nipe msamaha na nipe afya katika dini na dunia. Sasa katika dunia tunajua afya ni mtu kuwa na kiwiliwili safi, lakini afya ya dini ni kupata dini sahihi, ndio afya ya dini. Ukipata dini sio sahihi, wewe ukupata afya ya dini, umepata matatizo. Umepata matatizo. Kwa mfano, haukupata afya ya dini, ikawa wadhkurullaha kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu sana, wewe ukawa unakohoa. Sasa wewe huna afya ya dini kwenye hili. Wewe ukasema tu ukasema hii ndio dhikri. Hakuna. Umepata dini lakini hukupata afya. Ukupata afya, umepata matatizo. Umepata matatizo. Na kila siku mimi nasema Mwenyezi Mungu aliposema tumtaje sana, tunamtaja kwa sababu majina yake sio marefu. Yaani wewe mpaka useme ha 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 ha, haiwezekani. Majina ya Mwenyezi Mungu sio marefu mpaka uyakate. Hakuna jina la Mwenyezi Mungu refu, sasa unaliona ni refu sana, hasa unaamua sasa ulikate kwa sababu linakupotezea muda. Hakuna. Lipi jina la Mwenyezi Mungu refu? Rahman, Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Salamu, Al-Mu'min, Muhaimin, Al-Aziz, Jabbar, Al-Mutakabbir. Mafupi mafupi. Sasa wewe unapata wapi? Unapata wapi sera ya kukata? Ukasema ha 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 ha. Tukikuuliza unasema hiyo ha, maanake baada ya kusema Allah mimi nasema ile ya mwisho tu ha ha ha. Sasa wewe bwana, sasa wewe kupata afya, wewe afya hapa huna, afya ya dini hapa huna. Sawa? Kwa hiyo Allahumma inni as'aluka al-afwa, Mwenyezi Mungu mimi nakutaka msamaha, wal afiyata, na afya, fi dini, katika dini, wa dunia, na katika dunia, wal akhirah, na akhira, vyote nataka afya. Tumesema afya katika dini ni kupata dini sahihi, ndo afya. Afya katika dunia ni kupata salama ya mwili wako na moyo wako, ndo afya. Na akhera ni kusamehewa, ndo afya. Sawa? Hata tukipita pale makaburini sema salamu alaikum, sawa, ahludiyar, nyie watu wa makaburi, nasalullah lana walakum alafiya, tunamuomba Mwenyezi Mungu sisi na nyinyi atupe afya. Sasa afya watu makaburini wana afya ya kiwiliwili? Afya pale manake kusamehewa, wasamehewe madhambi yao. Rabbi ighfirli waliwalidayya, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu wawili, warhamuhuma kama rabbayani saghira, na wahurumie kama walivyonihurumia mimi wakati mdogo. Haya yote sisi tunayajua kwamba baba na mama hawalali kwa sababu ya maslahi ya mtoto. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa ili dua Allahumma rabba, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia. Shekhe kaamua kuchagua hii dua, lakini hii dua ni lazima? Sio lazima. Shekhe kakuchagulia, yeye kataka usome hii, lakini je, hadha dua mansusun, kwamba sheria imesema tu ukishamaliza adhana ukileta dua ulete hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa kila mtu khiari. Anasema dua baina ya adhana na ikama hairudishwi. Omba unachotaka, omba unachotaka. Baina ya adhana na ikama ni katika muda almustajaba dawa, ni katika muda ambao maombi yanakubalika. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo kama hujui dua ya kuomba, shekhe amekupa hii, lakini mwenyewe unajua dua ya kuomba, khiari yako, omba mambo yako mazuri unayoyataka. Lakini la kwanza iliwe la kuomba akhera. Usitangulize dunia kabla ya nini? Akhera ndio bora kuliko. Kwa hiyo unaanza kuomba kilicho bora, alafu unaomba sasa ili upate hicho kilicho bora kule akhera, unamuomba Mwenyezi Mungu akuthibitishe hapa. Sisi tunaelewa? Sio unaanza kuomba tu Mwenyezi Mungu naomba hela. Anza kuomba pepo. Anza kuomba pepo. Pepo ndio kitu bora, pepo ndio kitu kikubwa. Sisi yote tunajua, tuna hakika kama tutakufa, sio? Aliyomiliki hapa duniani na asiyomiliki, si kila mtu atakufa. Yaani wewe miliki utakavyomiliki na wewe kosa utakavyokosa, lakini utafanya nini? Na utakufa. Sasa tunakuelekea ni wapi? Akhera. Kwa hiyo unaanza kuomba kwanza akhera, alafu ndio unaomba dunia. Kwa hiyo hili ni dua shekhe ameliandika, kama mtu litampendeza alichukue aombe baada ya adhana, lakini hulazimiki kuomba kwamba ndio dua hili hili tu. Na sio lazima uombe kwa lugha ya Kiarabu. Ukiomba kwa lugha ya Kiarabu mimbabi aula, ni bora. Lakini kama Kiarabu hujui, piga kindengereko chako tu safi. Mwenyezi Mungu la tukhalituhu al-lughati wala tushbihuhu al-aswati. Mwenyezi Mungu lugha hazimchanganyi, yani kwamba eti ajui lugha ya huyu na lugha ya huyu. Wala tashtabihu alaihi al-aswati, wala sauti hazimchanganyi. Yani watu wote kila mtu na lugha yake na kabila lake, alafu sisi wote tuombe kwa sekunde hii moja tu, sisi wote tufanye kisha jua kila mtu alichoomba, kisha jua. La tashtabihu alaihi al-aswat, sauti hazimchanganyi wala lugha hazimvurugi, kwamba huyu hapa kasemaje. Hakuna. Sisi hatuna Allah wa namna hiyo. Hatuna Allah wa namna hiyo. Kwa hiyo hujui Kiarabu, omba Kiswahili, omba Kiswahili. Lakini haya yote yaje baada ya kumswalia Mtume Muhammad, baada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana baada ya adhana la ilaha illa Allah, muadhini anasema sawa, sina sisi tunasema la ilaha illa Allah. Sasa baada ya la ilaha illa Allah kwanza unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illa Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umemaliza, unaleta hili dua, Sawa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeniswalia baada ya adhana halat li shafaati, halat lahu shafaatihi, itakuwa ni halali mimi kumuombea. Sawa? Sasa hii dua Allahumma rabba hadhihi dawati tama wa salatu alqaimati ati sayyidina Muhammad alwasilata walfadilata wa darajata rafia. Hii sio swala ya Mtume. Hii ni dua baada ya adhana. Tusichanganye vitu viwili. Hii ni dua baada ya adhana. Sawa? Kwa hiyo inakuja kwanza swala ya Mtume, alafu ndio unaleta dua baada ya adhana. La ilaha illa Allah. Naona muadhini amesema la ilaha illa Allah. Naona unasema la ilaha illa Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatu alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadilata wad darajata rafi'a wa ba'ath maqama mahmudan alladhi wa'adta. Sawa? Baada ya kumaliza hapo sasa lete dua sasa unalolitaka. Lete dua ulitakalo. Tumeelewana jamani?